Makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar mteule Hemed Suleiman Abdallah amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 haitomstahimilia mtumishi yoyote wa serikali atakayezembea na kutowajibika ipasavyo katika nafasi yake, akitambua lengo la serikali ni kuwaletea maendeleo ya haraka Wazanzibari wote. Mara tu baada ya kutangazwa kuteuliwa na Rais wa Zanzibar kuwa makamu wa pili wa rais katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, makamu wa pili mteule anasema ataitendea haki nafasi hiyo na hatokubali kuona wazembe na wala rushwa wanaorejesha nyuma kasi ya maendeleo ya serikali.
Lengo kuu ni kuwatumikia wananchi, kuhakikisha kwamba tunawatumikia wananchi wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Hatutomuonea mtu, hatutombugudhi mtu, wala hatutomkera mtu. Ila niwahakikishie kwamba kama Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyoeleza, wale wazembe wote, wababaishaji, wala rushwa na wale wote ambao wako kwa ajili ya kuharibu mali za umma ama kwa maslahi zao binafsi hawatakuwa na nafasi katika kazi hii ambayo tunakwenda nayo. Tutahakikisha kwamba tunalenga zaidi kuboresha maslahi ya wananchi ili nchi yetu iboreke. Kama tulivyosema, yajayo wanafurahisha, na kila mmoja ahakikishe kwamba anafaidika na matunda haya ya Zanzibar na si kwa mtu mmoja kujinufaisha kwa vitu vingine. Hatutokuwa tayari kabisa kabisa kwa namna zote. Na mimi Mheshimiwa Rais naamini ameniteua akiamini kwamba naweza kumsaidia, na mimi naamini nitaweza kumsaidia, na mimi nitakwenda katika misingi hiyo. Sitakuwa mbabaishaji katika namna yoyote, kwa sababu lengo langu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais tuende katika spirit ya uchumi mpya Zanzibar, kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi ili tuendelee kuondoa kero zao, na mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kiendelee kurudi madarakani kwa miaka 5 ijayo.
Juma Ali Hatibu ni mteule wa rais kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kutokea chama cha ADA TADEA. Licha ya kumshukuru Rais wa Zanzibar kumteua kuwa mjumbe wa baraza hilo, anaahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kuwa ilani ya CCM ya mwaka 2025 inatekelezwa kwa ufanisi, huku akipongeza uteuzi wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Kiapo changu ni kwamba sasa nije nifanye kazi kwa mujibu wa katiba na uteuzi alioniteua rais kuwatumikia wananchi, na mimi ni katika nafasi za rais. Kwa hiyo namshukuru rais, na mimi nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, na kwa kuweka uzalendo na kufuata katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa chaguo sahihi. Mheshimiwa Hemedi namfahamu sana tokea akiwa mkuu wa wilaya ya Mkoani mpaka akawa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, na nimefanya naye kazi nikiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi katika kamati ile ya kutafuta mali za serikali, hasa hususan mashamba ya mikarafuu yaliyoko Pemba. Tumefanya kazi mzuri, tumesaidiana. Hemedi ni chaguo sahihi kwa Mheshimiwa Rais, hodari kwa kazi na ni mzalendo sana.
Baadhi ya wajumbe wengine waliokula kiapo barazani hapo wanaeleza namna watakavyotekeleza majukumu yao kwa kiapo walichoapa, sambamba na kupongeza uteuzi wa makamu wa rais wa pili wa Zanzibar.
Kwa hivyo mara baada ya kuapishwa leo hii kazi imeanza rasmi ya kuweza kuwatumikia wananchi wa jimbo la Fuoni, na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, mimi na mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wote watatu wa jimbo letu la Fuoni, kuhakikisha kwamba tunawatumikia wananchi wetu kwa nguvu zote na ari kubwa sana.
Jambo ambalo nililizungumzia ni hilo kwamba ni lazima tuwe na database ya vijana ili tuwatambue wenye ajira na ambao hawana ajira, wanaosoma, ambao wameishia katika, ili kuweza sasa kusaidia ama kutatua changamoto ambazo zinawakabili vijana wa jimbo la Amani.
Jimbo la Dimani lina changamoto nyingi, na anasema kila kwenye maendeleo basi zinazaliwa na changamoto mpya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kikubwa ninachowaomba wananchi wa jimbo la Dimani, wamenionyesha imani wakanichagua mimi, basi kikubwa ahadi yangu ni kushirikiana kuzitatua zile changamoto zilizokuwepo ndani ya jimbo la Dimani.
Tayari wajumbe wameshaapa kutekeleza majukumu yao. Kinachosubiriwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kulizindua baraza hilo, kuhutubia na kuanza kazi rasmi ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Maji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.